Yule malaika anapokuja ameshikiliwa, wewe unatakiwa uombe sasa. Uombe kufanyaje? Kwa kupambana chochote kinachozuia nini? Maombi yako au baraka zako. Lakini wewe ushughuliki na hilo.
Okay.
Umeona? Lakini ukifanya maombi yale, atatoka tena malaika mwingine atakuja kufanyaje?
Kulinda.
Kupambana, kupambana ili yule aendelee na safari ya kuletea.
Okay.
Umeona? Sasa kwa hiyo ile ikaonekana kwamba nimetokea ni nafasi ya kupewa vya wengine niwaletee.
Kwa hiyo ukajikuta huko nyumbani pale.
Umeona? Nikajikuta niko pale nyumbani.
Uko na pensi yako pale, umetulia pale.
Niko na bukta yangu kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikawa ninaenda kila siku.
Mm. Okay.
Kila siku. Kwa hiyo nikiomba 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 najikuta niko mlangoni. Pap.
Zilikuwa ni siku zinazofuatana au siku tofauti tofauti?
Zinazofuatana ninavyoendelea kuomba. Yaani kuanzia siku hiyo kila nikiingia tu kwenye maombi.
Mm. Mm.
Kila nikiingia tu kwenye maombi.
Haya, una kumbukumbu ya siku zote hizo?
Umeona? Siku zote hizo.
Mm.
Siku nyingi katika siku zote nyingi zilikuwa ninafanya hiyo kazi.
Mm. Na maana
Mpaka shetani alipokuja kunishtaki, kwa sababu nilikuwa bado nina beti.
mm. Mm.
Pamoja na yote nilikuwa na beti.
Unabeti nini?
Na beti mpira, nacheza kamari.
Ah, huku duniani huku. Ah, okay.
Na beti naweka mkeka.
Ah, okay, huku okay. Umeokoka unafanya maombi lakini bado.
Bado nilikuwa na beti, naweka mkeka nini?
Mm.
Arsenal atatoka ngapi? Nini na nini?
Yeah. Mm.
Kile sasa ndio ilikuwa ndio kesi ambayo ilinifanyaje?
Mm.
Ilinikamatisha kule sasa.
Sawa, siku umetuelezea siku ya kwanza. Na sisi tunapenda tufahamu siku zote ambazo ulikwenda huko. Na imani kwa sababu zilikuwa ni kitu kizuri, kwa hiyo kumbukumbu nafikiri Mungu atakuwa amekuwekea. Siku ya pili ilikuwaje?
Siku ya pili ndio hivyo nimeomba nikajikuta niko pale mlangoni.
Tena pale pale au geti lingine?
Getini pale pale.
Mm.
Naingia ndani, naenda kwenye lile jengo, nakabidhiwa, natoka.
Unakabidhiwa nini tena?
Zile baraka zile sasa.
Vile vile.
Nakabidhiwa. Lakini sasa muda huo nilikuwa sijajua vile ni nini ninavyobeba.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Ninaenda na, yani nikiomba najikuta yani kwa nilikuja nipo getini, naingia ndani, nafika kwenye ile jengo, jengo kubwa sana.
Eh. Mm.
Lina ngazi ndefu, jengo pana.
Mm.
Umeona? Ngazi kubwa. Kwa hiyo mimi nasimama pale nje, wanatoka wanakuja.
Au ingii ndani?
Na mimi nilikuwa siingii ndani.
Kwa nini?
Sijui sasa labda ndo nimeambiwa niishie hapo.
Si yani kwani hamna zile vurugu za naruka hata geti mimi naingia bwana jamani.
Ukweli unaenda kwa utaratibu. Mpaka yani na muda mimi naenda Yesu sijaonana naye.
Eh. Okay.
Na maana Yesu mwenyewe ndo alikuwa anaagiza huko.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo anafuata maagizo. Umeona? Kwa hiyo hiyo yani maana yake nilikuwa nafanya hiyo kazi tu.
Eh.
Baadaye kuna siku moja
Mm.
ndio nilipoenda, kuna huyo malaika mwanamke akaja akanishika mkono, akanipeleka kwenye nani?
Eh.
Kwenye mahakama.
Mahakama.
Kwenye kesi.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Ambapo kuna kesi huko inaendelea.
Mm.
Ibilisi ni mshtaki wa nani?
Mm.
Wa ndugu. Anakushtakije? Kuna sheria huko, kuna utaratibu huko mbinguni.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Sasa nikafika pale, yule malaika akaniambia, unaona kinachofanyika pale?
Mm.
Shetani amekaa kwenye koti, sawa.
Mm.
Na mimi nafahamu sasa pale, nikafahamu hii ni kesi inaendelea.
Okay.
Na kesi hii inanihusu mimi.
Mhm.
Ila sijui kesi mimi nimefanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Pale nikawa nimefungwa sasa, nisijue kwamba mimi ninashtakiwa nini pale. Na maana kama ningejua maana yake ningefanyaje?
Mhm. Mm.
Ningeacha kubeti, ningejua kama ile kesi ni ya kubeti.
Okay.
Ningeacha.
Mm.
Sasa nikawa nimefungwa nisijue, ila tunajua kwamba hii kesi inanihusu mimi. Maana mimi hapa nashtakiwa pamoja na kwenda mbinguni, lakini bado ninashtakiwa pale.
Okay. Mm. Yeah.
Umeona?
Mhm.
Kwa nini umemwacha umemwacha huyu mtu
Mm.
Anaharibu kazi zangu, anaharibu mambo yangu, umemtuma anabeba si baraka wakati mtu anabeti, anacheza kamari.
Mhm.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikawa nimefungwa hapo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ila tu nilichokifahamu ni kwamba alikuwa ananishtaki kwamba inaharibu kazi zake.
Mm.
Umeona? Kwa nini Mungu ameniruhusu vile?
Mm.
Kile kipengele cha anacheza kamari kikawa hakipo.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Basi nikatoka tena kama kawaida, nikaendelea hivyo, ninaenda nachukua baraka tena narudi nazo. Siku ambayo shetani aliruhusiwa akasema sawa, mchukue.
Mm.
Yaani kesi imeonekana kwamba kweli huyu mtu anabeti na nini, sawa, tumekuruhusu.
Mm. Mm. Mhm.
Siku hiyo sasa ndo nilivyoenda,
Mm.
siku nilivyoenda, sawa, ndio wakati natoka, nilivyoingia wale malaika si wanakuja ni wengi, hawakuja wengi, alikuja mmoja tu, akanipa vile vitu, mimi nikatoka.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Sikujua ni kwa nini amekuja peke yake, sikujua ni kwa sababu gani, mimi sijajua, kumbe kesi iko imeshahukumiwa.
Okay. Mhm.
Wakati natoka nje nikazuiliwa sasa pale,
Mm.
malaika watatu wamesimama pale kwenye geti, wakanizuia,
Mm. Okay.
wakaniambia unatoka wapi?
Mhm.
Unaenda wapi?
Mm.
Umetuma nani? Unafanya kazi na nani?
Mhm.
Maswali tu akaniuliza.
Mm.
Sasa mimi nikajiuliza, nikasema hasa mimi moyoni sasa najiuliza, sema hawa wananiuliza wakati wanaona mimi natoka humu ndani, afu wananiuliza unatoka wapi?
Okay. Mm. Aha.
Sasa wananiuliza maswali gani ya mtego?
Mhm.
Ile swali la kusema unafanya kazi na nani? Nikasema hawa wananitega, unajua kabla anafanya kazi na shetani au wakati unajua mimi nafanya kazi na Mungu, si nimekuja huku mbinguni bwana.
Okay, okay. Okay, okay.
Umeona? Nikawa nisema hivyo moyoni.
Mm.
Umeona? Wakaniambia uruhusi kutoka.
Mm.
Sasa bado sijaelewa tatizo nini. Kwamba uruhusi kutoka.
Okay.
Kumbe ameshatuma mapepo kuja kunichukua. Si shetani amesharuhusiwa kuja kunichukua kuondoka nao.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Umeona? Akasema uruhusi kutoka. Nikamwambia sasa kuna vitu hivi nimevibeba, basi mniache kwanza nivipeleke alafu ndio nirudi.
Mm. Mm. Okay.
Akasema sawa. Fungua mlango. Katoka. Sasa siku hiyo ndo niliona ninapopeleka ile baraka moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya mtu.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikaenda kwenye nyumba moja hivi. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa, nyumba yenye hadhi yake.
Mm.
Sawa, ina geti nini, umeona?
Mm.
Nikaingia kwenye ile nyumba mpaka ndani. Nilipoingia ndani, vile vitu nilivyokuwa nimevishika vile nikaviweka chini.
Mm. Mm.
Nilipoweka chini vikabadilika.
Okay.
Vikawa viatu vya mtoto wa shule.
Mhm. Okay.
Pale ndo nikapata akili nikasema, kumbe vikifika huku huwa vinabadilika.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikasema nibeba baraka za viatu vya mtoto wa shule.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo baraka ya gari kutoka mbinguni inatoka kama ilivyo.
Okay.
Baraka ya mtoto kutoka mbinguni inatoka kama ilivyo. Sawa.
Okay.
Baraka ya pesa inatoka kama ilivyo.
Okay.
Yaani kama ni pesa pesa.
Mm.
Ila vitu vingine hivi ndio vinakuja tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kule kinakutoka unaona ni kitu kingine, kikifika huku ndio kinaleta uhalisia wake.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mungu anatuma baraka kwako, inakuja nyumba, inakudondokea.
Mm.
Matokeo yake unapata hela, ghafla unapata hela, unajenga nyumba haraka haraka. Ndio inavyokuwa.
Mm.
Umeona?
Okay.
Sio unafanya kwa nguvu zako.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Umeletewa baraka la shati, baraka ya shati, unapata hela, unaenda unanunua shati.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Ile ile ambayo umepewa ndio ile ile ambayo utakuwa nalo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo pale ndo nikaona kugundua hivyo.
Mm.
Umeona? Baadaye sasa sijajua kule wakati natoka kule nilikuwa naona jinsi ninavyokuja, nimeona nilikuwa kwenye mazingira haya ya karibu karibu.
Mm.
Naingia mpaka kwenye ile nyumba.
Okay.
Baadaye nilipotoa vile vitu ndio nikajikuta tena nipo wapi?
Mm.
Kwenye geti tena pale pale.
Okay.
Nikajikuta tena nipo pale kwenye geti.
Mm.
Ikafunguliwa, nikatoka nje.
Mhm. Mm.
Nilipotoka nje kama nimekuta mapepo wako pale nje.
Okay.
Wakanikamata.
Mm.
Wakanikamata, wakaanza kunipeleka kwenda kunifunga.
Mhm.
Sasa mimi bado sijapata ufahamu hiki ni nini kinachoendelea.
Okay.
Umeona? Nikawa napelekwa. Napelekwa, napelekwa, napelekwa. Sasa nilipofika kuzimu mazingira sasa ndio kidogo sasa nikaanza kupata picha.
Mm. Mm.
Kuko giza. Umeona?
Mm.
Nasikia tu geti linafunguliwa. Wa! Napita.
Mm.
Geti lingine linafunguliwa. Kitaka niseme nione vizuri giza.
Mhm.
Pale akili kanijia hapa. Nimeshakamatwa.
Mhm.
Nipo kuzimu.
Okay.
Ile geti la kwanza likafunguliwa, nikapigwa nani ule muhuri wa sita sita kama wa ng'ombe, tolewa kwenye moto mwekundu, nikapigwa Hapa kwenye paji la uso.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Yaani ndicho ndio cha kwanza walichokifanya.
Okay.
Wakapiga. Nikasema hamna.
Mm.
Nikawa naomba.
Mm.
Nikawa naomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta, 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 nikawa nafanya hivi. Nikawa nafanya hivi. So wamenishika hivi, wamenishika mikono hivi, nikawa nafanya hivi. Nafuta.
Okay.
Umeona? Kwa tunaenda.
Okay.
Kafungua geti la pili. Geti la tatu nikasema oh, nimeisha.
Mm.
Nimekwisha.
Aha.
Nikaingizwa kwenye kasero nikapigwa minyororo.
Mm.
Nikapigwa minyororo.
Mm.
Na uzuri wake hata kazini nilikuwa kazi zimepungua pungua, kwa hiyo unaweza ukakata siku tatu, siku nne hujafanyaje?
Mm.
Hujaenda kazini.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Sasa sijui huku Mungu alichokuwa anakifanya huku.
Wapi?
Huku sasa huku.
Katika ulimwengu wa kawaida.
Huwa kawaida.
Mm.
Umeona? Lakini mimi nipo kule.
Okay, mwili ulikuwa huku. Ila roho ndo ipo kule.
Sasa mimi nipo kule sasa.
Okay, okay.
Umeona? Kwa huku sijui nini kilikuwa kinaendelea.
Mhm.
Umeona? Nilipopelekwa pale nikafungwa kwenye kile kisero.
Mm.
Nikapigwa minyororo.
Mhm.
Hiyo minyororo ndugu yangu, yani hauwezi kufurukuta. Cheni yani ile nani kubwa hivi. Yani kile kipande cha nondo kina unene huu.
Mm.
Kile kipande cha nondo kinachozunguka hivi cha mnyororo kile cha hivi kile kina ukubwa huu.
Okay. Mm. Okay.
Umeona? Ndio imefungwa.
Mm.
Nikawa nikasema hapa nimeisha. Sasa nikawa najiuliza nani atakayeniokoa, nani atakayenisaidia?
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa nasaidia watu, wamefungwa huku na wafungua. Mimi atakayenisaidia nani?
Yeah.
Nikawa najiuliza, umeona?
Mhm.
Sasa hapo ndipo akaja Yesu sasa.
Okay.
Akaja Yesu.
Alikujaje?
Ndio mara ya kwanza kumuona sasa.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Akaja. Alipokuja anatoka kutoka kule mbinguni, unaona.
Alikujaje? Mm.
Unajua mashetani wanaona kila kitu kinachoendelea mbinguni.
Okay.
Wanaona.
Mm.
Unaona hata Adamu alikuwa anaweza kuona mbinguni kila kitu kinachoendelea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa kiroho tunaona kila kitu kinachoendelea.
Kila kitu katika roho.
Kwa hiyo mimi pale nikawa namuona yule anakuja.
Mhm.
Lakini kwa sababu jina la Yesu ni silaha, ukitaja kuzimu, kuzimu inafanyaje?
Mm. Mm.
Inaanguka.
Okay.
Sasa pale kwa sababu niko chini ya sero, chini ya mamlaka, nimefungwa, maana yake siwezi hata kuitaja lile jina.
Okay.
Umeona? Yaani kama vile mtuhumiwa jambazi umemkamata, umempeleka sero, si anaacha kila kitu nje.
Mm. Yeah.
Panga, bunduki, si nini na mkanda, suruali yote unaachaga nje.
Mhm.
Yaani ukiingia ndani hamna kufungulia. Yaani hata kiwembe unaacha nje.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mpaka mtu atoke nje aje afungue.
Okay.
Ndio ilivyokuwa sasa. Kwa wakati anakuja nikawa nasema akili sasa ilikuwa ni jia.
Mm.
Leo alikuwa ananiongoza kwamba yule ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, ni mmiliki wa mbingu yote.
Mhm. Mm.
Umeona? Cha kusema kwamba ni Yesu,
Okay. Mm.
hayajaja kwamba ni Yesu. Maana ukifanya ni Yesu maana yake panavunjika pale.
Yeah. Lakini hapo kuna wakati nilisikia unasema wakati wa kufuta ulikuwa unafuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Eh, eh.
Basi nilikuwa bado sija nani, ndo naingia.
Ah, okay.
Bado nilikuwa sijapigwa nani minyororo.
Ah, okay, sawa.
Sasa nimeshaingizwa kule ndani kabisa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikasema huyu ni mwana wa Mungu, mmiliki wa mbingu.
Mm.
Wazo la Yesu alipo.
Okay.
Akaja pale
Automatically hukumbuki.
utukumbuki yani.
Okay, sawa.
Ukumbuki. Unaona tu ni mmiliki, mwana wa mfalme, lakini hilo Yesu alipo.
Okay, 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 okay.
Umeona? Sasa akaja pale akanishika mikono, zikakatika zile nyororo.
Subiri kwanza. Wakati anakuja hivi, ulikuwa unaona yani anakujaje? Labda yuko na
Anateremka.
kuna ngazi hivi labda unaona ishara ya hatua au yupo na nini yani? Eh.
Yaani anateremka hivi mpaka alipofika ule usawa ule, sawa.
Mm. Mhm.
Ndo akaanza kuja.
Mhm.
Yaani alipofika kwenye nani, kwenye jengo sasa.
Okay.
Pale ndo akaanza kutembea sasa anakuja mpaka pale ndani.
Mhm. Lakini ndani pamefungwa. Si gerezani hapo.
Si gerezani,
Sawa. Kwa hiyo nataka tupate picha ya alivyokuwa anakuja. Ni automatically njia inakuwepo au wale jamaa wanafungua mageti bana, ah, Yesu anakuja tufungue mageti nini bana eh.
Wanafungua.
Mhm.
Wanafungua.
Okay.
Yaani kutoka kule juu, na maana alipofika hapa kushuka chini kuzimu sasa kule kwenye majengo.
Mm. Mm. Mm.
Na maana ndo akaanza kufanyaje?
Mm.
Anatembea sasa, anakuja.
Yesu ni adui kuzimu. Kwa nini wale jamaa walimfungulia? Kwa nini wasimgomee tu? Ah, wewe bana vipi bana, huyo hamna bana, asiingie.
Yesu ndio mkuu wa yote.
Mtu anaweza akauliza hivyo.
Yaani Yesu ndio Mfalme wa wafalme, ndio mmiliki. Yaani hata mashetani wenyewe waliasi kwa Mungu, lakini wanajua kwamba yule ndio mkubwa.
Okay.
Umeona? Yaani wanajua kabisa kwamba yule yani amewafanyia tu kama fair tuseme, amewaacha, umeona?
Mhm.
Wafanye ya kwao, lakini anajua mwisho wa siku atafanyaje?
Mm.
Atawahukumu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo anamjua kabisa kwamba akiamua wataumia pale pale. Anauamuziwa, lakini amewaacha. Umeona? Kuna watu wanauliza sasa shetani kwa nini asingeuawa?
Okay.
Kwa nini anatutesa siku zote?
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Lakini hiyo kwamba Mungu anamwacha kwa sababu shetani ni mtu mdogo sana kwa Mungu. Yaani ni mtu mdogo sana, hadi ndio maana Mungu ashughuliki naye, ila shetani anashughulika na wanadamu. Kwa hiyo Mungu kutusaidia sisi wanadamu ndo akatupa mamlaka hizo.
Mm.
Lakini Mungu ashughuliki na shetani, hana muda, ni mjinga shetani, ni kitu kidogo sana. Yaani Mungu kushughulika na shetani kama vile anasema anajidhalilisha. Sawa.
Okay, okay.
Malaika ndo wanafanya kazi.
Mm.
Ndio maana hata wakati wa vita malaika ndo walifanya kazi. Umeona?
Kwa hiyo akawa anakuja.
Walipambana naye. Akawa anakuja, wakamfungulia geti.
Mm.
Akaja mpaka pale kwangu, akafungua kile kinani kisero, akanishika mikono, minyororo ikakatika.
Alikusemesha?
Hajanisemesha.
Mm.
Minyororo ikakatika, nikatoka.
Mhm.
Akatoka, akaja mpaka kwenye geti pale sasa.
Mm.
Geti la mwisho kabisa.
Okay.
Akakaa kwenye kiti.
Mm.
Mimi namtolea macho, simjui, umeona?
Okay. Mhm.
Maana yake anambia ni Yesu ndio ningeelewa. Na yeye mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mfalme, sielewi sasa kama ni Yesu, umeona?
Okay, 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 okay.
Nimkazia macho. Lakini alivyokuwa vile zile nguo zake zile, umeona?
Mm.
Anaonekana ni mtu mwenye miguvu ya hatari. Yaani zile nguo, yaani amevaa kama kanzu lakini sio kanzu.
Nguo zake ziko vipi? Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Ai majoo tuseme. Sawa.
Okay, okay.
Joo sinafanana na nani? Kwa hiyo ndo ya moja kwa moja nyeupe.
Ni nguo ya moja kwa moja yani.
Sasa ile nguo tu peke yake inaonekana ina nguvu za hatari.
Okay.
Ile nguo ina nguvu balaa.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa ndio mimi nilikuwa nashangaa, namtolea macho kuiangalia ile nguo.
Mm. Mm. Mhm.
Nguo ina nguvu hivi.
Mm.
Huyu ni nani huyu?
Okay.
Umeona?
Mm.
Nimemtolea macho. Sasa pale akachukua kidari changu sasa, kile cha kubeti nilikiacha nyumbani.
Kidari?
Kidayari, notebook kile cha kubeti.
Ah, diary, okay. Mm.
Naangalia nani na nani atashinda, naandika pale alafu naanza kuweka mkeka wangu.
Ubashiri pale. Eh.
Sasa kile kidari nilikuwa nimekiandika, nimeweka ratiba za kusali, nimeweka na baadhi ya vifungu vya Biblia.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa sasa ndo akawa amekuja nacho akakitoa. Amekaa kwenye kiti akakitoa.
Mm.
Anafungua hivi, anapiga tiki.
Mm.
Kwa zile sehemu zote zile ambazo nilikuwa, yani sio kwamba akikuta mstari hivi apige tiki, apige kosa ile ya kurasa mzima.
Mm.
Alikuwa na sehemu yote ambayo niliweka wino wa kuandika.
Mm.
Ndio pale pale anapiga X chacha.
Mm.
Chacha. Kama niliandika mistari mitatu nikaruka ukurasa mwingine, anapiga chacha, anafungua.
Mm.
Mimi namtolea macho tu namwangalia. Anafungua chacha.
Mm.
Chacha. Anapiga, anafunua, anafunua. Alipofika pale ambapo nimeweka ratiba ya kusali,
Okay.
akatabasamu.
Mm.
Akatabasamu akaniangalia. Alafu akapiga bonge la tiki.
Okay.
Kurasa mzima ule cha. Umeona?
Mhm.
Akamwambia fungulie toke.
Mm.
Yaani wafungue lile geti sasa.
Okay, okay.
Waniache niondoke.
Okay.
Umeona?
Okay.
Lakini wakati huo sasa anafanya hivyo, ile nguvu ambayo yule malaika alinipulizia ile ya kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Ile nguvu ya kuomba.
Mm.
Yale mambo yote ndio nikayaona sasa pale.
Okay.
Umeona? Ile nguvu yote maana si kama nilivyosema, si nimepelekwa kufungwa. Kwa ile nguvu yote iliondolewa, ikawekwa pembeni, ikawa nje.
Yeah, yeah. Mm.
Ikawa pale, ikawa nje.
Okay. Mhm.
Ile ule Roho Mtakatifu, ule moto ule akawa nje.
Nje. Mm.
Sasa Roho Mtakatifu ni moto, sawa?
Okay.
Alikuwa nje, sawa?
Mhm.
Lakini ile nguvu ya maombi ile ya kuomba mpaka asubuhi ilikuwa ni kitu cha
Yeah. Mm.
mstatili, sawa?
Mm. Okay.
Kama box hivi, lakini cheupe kama barafu hivi.
Okay. Okay.
Umeona? Cheupe kikubwa, umeona?
Mm.
Nilivyokiona nikasema, ina maana vitu vyote vilikuwa kwenye mwili wangu. Nikasema kumbe ndio maana wachawi walikuwa wananishindwa. Kumbe vitu vilikuwa ndani yangu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeviona pale.
Mm.
Umeona? Sasa akasema mwacheni aende.
Mm.
Akafungua lile geti nikatoka.
Nilipotoka nje hakuna mwelekeo, sijui niende wapi. Yaani nje kunavyoonekana ni kama unavyoona bahari, ukitazama katikati ya bahari huoni mwisho, huoni huku wala huoni huku.
Okay.
Sasa sijui naenda wapi, hakuna mwelekeo. Yaani huku mwisho ukungu hivi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo huoni. Sasa nikasema naenda wapi?
Mm.
Mbona si, yani haya, hapana direction yoyote, naelekea wapi?
Mm.
Umeona?
Mm.
Ghafla nikajikuta niko chumbani sasa.
Okay.
Nimesimama. Kaanza kutafakari sasa.
Mm.
Nikasema hii mambo ikoje?
Okay.
Nimefikaje fikaje hapa?
Mhm.
Nawaza sasa, najifikiria.
Yeah.
Nikasema hamna, hii kitu kikoje?
Mm.
Nikasema nilikuwa naota au? Sema hamna, hii sio ndoto.
Mm.
Imekuwaje kuwaje? Wakati natafakari hivyo, nikasikia nimeshikwa kwenye kora hapa.
Mm. Mm.
Nikaburuzwa tena kwenda juu.
Okay.
Umeona? Sijui kwenye bati nilipitaje.
Okay.
Kajikuta tu ninavutwa kwenda juu. Sasa yule mtu alikuwa ananivuta kwa spidi kubwa sana.
Mm. Okay.
Nasikia upepo unapuliza, upepo unavuma.
Mm.
Kumbuka wakati naenda mbinguni nilikuwa si nikiomba tu najikuta niko getini. Sasa leo ndo napelekwa sasa.
Yeah.
Sasa napelekwa sasa, nasikia upepo na usikia unavovuma.
Yeah.
Umeona? Nikasema sasa ule upepo kwa sababu ananivuta kwa spidi, mimi siwezi kufanya hivi kumtazama kwa sababu ya ule upepo.
Yeah. Mm.
Siwezi nikaangalia. Kwa hiyo mimi nikawa tu nimeinama namna hii tu.
Mm.
Nimeshikwa hivi napelekwa. Sikiliza upepo unapuliza.
Kwa nini usiangalie pale hata
Huwezi kuangalia upepo.
ushahidi ukawa mwingi eh?
Upepo ule upepo unaupiga kutoka juu.
Eh.
Huwezi ukainua hivi nani.
Sasa wewe si uko kwenye usalama pale, na maana hata ukifumbua huwezi kuumia.
Wewe.
Eh.
Mimi niko kimwili kabisa, wewe unaniambia mimi niko kimwili pale, niko kimwili kabisa natafakari.
Ukiumia si unaponeshwa. Eh.
Alafu nianze tena kuangalia tena huko. He?
Ehe, ehe.
Alafu sasa hapo nimekaa hivi nimeinama nawaza.
Mm.
Hivi huyu ananipeleka kuzimu tena, ananirudisha tena kule kule. Kwa hiyo leo napelekwa kwenye moto leo.
Mm.
Leo naenda kuchoma moto leo. Ukisikia moto ndo huu, yani leo ndo naenda hivi kwenye moto. Mimi nawaza nimeinama tu hivi.
Mhm.
Naenda kwenye moto. Umeona?
Mm.
Navutwa tunapelekwa. Baadaye sasa tulipofika hizo njia panda ya mbinguni na kuzimu, mshazisikiaga hizo.
Okay.
Na mimi sikuwahi kuziona, siku zote nilikuwa naenda lakini sikuwahi kwa sababu nilikuwa natokea tu getini pale.
Kona. Okay.
Umeona? Kwa hiyo vingine huku nilikuwa sivioni. Sasa pale ndo nikaiona sasa. Tukafika pale.
Mm.
Tulipofika pale, yani tuliokuja maana yake tunanyoosha moja kwa moja.
Mm.
Alafu ile ya kuzimu kwa kushoto sasa.
Okay.
Inarudi tena hivi na kama inarudi chini.
Okay.
Umeona? Ile inaendelea mbele.
Mm.
Alafu ile sasa ni kubwa, alafu ni ya lami.
Mm.
Alafu ile ya kwenda huku ni nyembamba, alafu ni ya vumbi na ina majani majani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani ile njia hamwezi mkakaa hivi, mkakaa ubavu watu wawili hivi mkaongozana.
Eh.
Yaani mmoja mbele mmoja nyuma.
Ni nyembamba.
Ni nyembamba sana.
Hiyo ya wapi?
Ndio ya kwenda sasa kwa mbinguni kwa Mungu sasa.
Ah, okay. Ah, kwa hiyo ya kwa Mungu ni nyembamba.
Sasa ndio niko pale njia panda.
Mhm.
Kuna njia panda ya kuzimu duniani. Duniani kwa upande wa duniani ni matokeo ya kule, umeona? Ni matokeo ya kule juu.
Okay.
Kwa hiyo unapoambiwa njia ni nyembamba na waiendayo, sawa,
Mm. Wachache.
ni wachache.
Tuiendayo ni wachache.
Maana yake mapito ya dunia hii kumfata Mungu lazima waachane na mambo ya kidunia yote. Umeona, mbinguni hawaendi wawili. Sawa, anaenda mmoja kwa wakati wake. Utaenda wewe, ataenda. Ndio maana ile njia anaenda mtu mmoja, yani amesimama hivi, wa pili atafuata nyuma, atakuwa nyuma.
Okay. Sawa.
Umeona? Ndio yani ilivyoandikwa hivyo, ndio iko vile vile ile njia. Ilivyoandikwa ndio hivyo hivyo.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Lakini ya kuzimu umeshaambiwa njia endayo upotevuni
Mm. Hapana.
ni pana. Wengi wanapotea humo.
Mm.
Kwa sababu njia za kuwapeleka watu kwenye dhambi ni nyingi.
Ehe.
Umeona? Dhambi ziko nyingi.
Mm.
Lakini kwa Mungu kuna vitu vichache tu kupeleka watu kwa Mungu, lakini vinawashinda.
Okay.
Ukisoma Wagalatia pale 4 anasema matendo ya mwili ndio haya, kaorodhesha pale. Na mengine hajaandikwa. Matunda la Roho ndio hili: upendo, amani, uvumilivu, utu wema, ufadhili na uaminifu.
Okay. Yeah.
Vitu vichache tu, vitu kama 7 vya kufikisha kwa Mungu.
Okay.
Lakini watu vinawashinda. Lakini dhambi ni vitu vingi watu wanavifanya. Kwa hiyo wengi wanaenda kuzimu.
Kuzimu.
Kwa hiyo ile barabara ni pana, yani nikisema upana wa ile barabara mfano wake mtu anaweza akanielewa. Nichukulie nikuelekeze ile barabara ya Nyerere Road.
Okay. Road.
Unaifahamu Nyerere Road ile?
Najua.
Kutoka uwanja wa ndege Dar es Salaam pale, kutoka uwanja wa ndege kuja kwenye Magufuli hapa, kwenye nani flyover za Magufuli hapa, ile barabara ile.
Yeah.
Upana wake si unauona?
Mm.
Sasa uchukue kutoka ng'ambo ya barabara huku hadi ng'ambo kule, ndio upana wake.
Ni pana.
Pana.
Kwa watu wanaenda kwa kujinafasi kabisa, wala sio kusukumana sukumana.
Sio kwa kujinafasi, kwenda huko kwenda kwa kujinafasi.
Sasa wengi wanaenda huko.
Sema wengi wanaenda kwa maana kwamba foleni inakuwa ni kubwa, yani foleni sio moja. Ina maana ule upana ule kuna foleni kama hata 10.
Ah.
1 2 3 4 5, yani foleni za watu wanao umeona.
Mm.
Namna hiyo. Kwa hiyo tulipofika pale sasa, nilivyoona vile kuzimu nikaiona sasa vizuri sasa.
Mm. Okay.
Kwa chini sasa. Na kisi niko juu sasa naiona kwa chini sasa jinsi ilivyo. Umeona? Wana majengo makubwa, wana magorofa, wana nini? Yaani kuna majengo hata bado hajatokea, bado hajaleta ramani.
Mm.
Majengo. Sasa nikaona na chuo cha Biblia cha kuzimu.
Mm.
Nikakiona. Niko kule juu nikakiona.
Okay.
Nikamwambia yule mtu alikuwa amenishika, nikamwambia kwa nini kule wamejenga sana?
Mm.
Mbona wamejenga sana kule? Yaani wamepajenga kweli kweli. Yaani kuzimu imejengwa kweli kweli.
Mm. Mhm.
Sio kama hii dunia.
Mm.
Umeona? Akasema kwa nini wamejenga sana kule?
Mm.
Vile hakunijibu.
Mm.
Tukapita. Wakati tumepita tumesogea mbele kidogo, sauti ya Yesu ndio ikasikika.
Mm.
Akasema mpeleke chuo.
Mm.
Umeona?
Okay.
Akasema mpeleke chuo.
Mm.
Kwa hiyo sasa sikwenda kwenye ile tena ile kwenye ile mlango ambao nilikuwa naenda mara ya kwanza.
Yeah, kupokea vile vitu.
Ikawa tena ni sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nikapitishwa tena sehemu nyingine. Umeona?
Mm.
Nikaingizwa chuo cha Biblia ambacho kiko huko mbinguni.
Ni chuo cha nini? Okay. Okay.
Sasa nilipofika pale chuo, alivyoniacha nikasema kwani sasa nataka nijue na aliyekuwa ananiburuza ni nani?
Mm. Okay.
Nikageuka nimwangalie sasa.
Mm.
Kumbe alikuwa ni malaika.
Mhm.
Sasa wakati anaenda hivi anamalizia jengo akapotea. Kayeyuka pu.
Mm.
Akasema kumbe alikuwa ni malaika. Sasa mimi sasa nikawa yani nilikuwa nimevurugwa. Ile tukio la mwanzo lile mimi nilishanivuruga. Umeona?
Yeah.
Yaani nimeshavurugwa. Kwa hiyo mimi nikataka nini? Nitafute njia nitoke mle ndani.
Ukimbia au ufanyaje?
Niondoke.
Okay.
Umeona? Mimi nishavurugwa, yaani tukio kule lishanichanganya.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yaani sielewi nini nini. Kwa hiyo yani tuseme si nishakuaje.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo amenishusha, nimeangalia, kumbe yaani nikaanza kuzunguka mle ndani kufanyaje?
Mm.
Kutaka kutoka.
Ndani pako vipi?
Yaani kuna majengo mengi, sawa?
Mm.
Na majengo yako ya gorofa.
Mhm.
Ya gorofa, gorofa moja, gorofa mbili.
Mm.
Hivyo. Alafu kuna yale majengo ambayo huku nje unaona ni marefu.
Mm.
Alafu ndani kule ndio yamekatwa sasa. Kule ndani achana hivi ambavyo unaona kabisa hiki gorofa hii imekatwa, imekatwa.
Mm. Mm.
Kuna ile sasa inakuwa iko moja kwa moja imepanda hewani moja kwa moja, lakini ndani kule ndio imekatwa.
Mm. Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikawa nazunguka mle, nikawa nazunguka kuangalia angalia nitafute nipakutokea, sikuona mlango.
Mm.
Yaani unakuta ukuta tu umezungushwa.
Na ulikuwa ni huoni watu wengine
Niliwaona
wakiwa kama wewe au kama nani?
kama mimi tu.
Na wenyewe ni washikaji tu hivi au okay, sawa.
Subiri tunaenda huko sasa. Sasa wakati nazunguka zunguka naangalia nitafute pa kutokea, sijaona mlango.
Mm. Mm.
Mlango haujaonekana wa kutoka.
Mhm.
Sasa nimeona mlango hamna wa kutoka, sana nafanyaje? Nimepigwa na bumbuazi.
Yeah.
Nifanyeje? Wakati nashangaa ndio nikaona watu kama mimi sasa.
Okay.
Ambao sasa wanatoka kwenye jengo moja waenda kwenye jengo la pili ambako ndio chuo sasa.
Okay.
Ndio wanaenda sasa kwenda kufanyaje?
Mm.
Kwenda kusoma humo.
Mhm. Mm.
Umeona? Walikuwa wanaume watatu, mwanamke mmoja.
Mm.
Umeona? Walikuwa wanne.
Hao ni malaika au ni watu?
Ni watu
Mwanamke mmoja.
kama mimi na wewe.
Huyo mwanamke mtu mdiscuss kwanza, alikuwaje kwanza hivi?
Wewe mwanamke ni mtu wa kawaida,
Eh.
Ni mzuri pia kama wale wengine wengine.
Na alikuwa amesuka, zile za kurudisha hivi nyuma, wanasukaga hivi kurudisha nyuma hivi, sio nazitaje.
Style gani ya kusuka? Tatu tatu kichwa au tatu.
Zile za kurudisha nyuma hivi, sio nazitaje hizi.
Ziko nyingi nyingi fulani hivi. Alikuwa ni Mwafrika au wa rangi gani? Au mzungu au nini?
Alikuwa ni mweupe lakini si mzungu.
Si mzungu. Nywele zake nyeusi.
Sio mzungu, mweupe. Nywele zake nyeusi.
Ah, ni zile nywele nyingi nyingi fulani za kizamani zamani, zile style ya kusuka wa zamani wanawake.
Amesuka.
Zimerudi nyuma hivi.
Siku na ile wanasuka wanaleta hivi nyuma cha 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 kama hivi wanaita sijui tunde kilioni sijui matuta wanasuka hivi.
Ah, okay.
Nafahamu.
Okay.
Tunasemaga kwamba wanawake ambao hawana hela ndio wanasukaga hivyo, ndio misemo ya mjini.
Ambao uchumi wao kidogo huko.
Umeona? Lakini Mungu ndo anapenda hivyo. Mungu ndo anapenda hivyo, yani hivyo kusuka nywele zako za kawaida.